Mbele ya viongozi wote wakuu wa usalama kwamba najua mawaziri wanaokutukana, maanake yeye ndio kamtukana rais. Ana adabu, ana adabu. Mimi mtoto wangu hawezi kuniona na wageni alafu anasikia nimesema nimebana mtaani akaja kuniambia hilo neno mbele ya wageni, mtoto wangu atakuwa na adabu. Makonda kamtukana rais. Huwezi kumwambia amiri jeshi mkuu wa nchi kwamba kuna mawaziri wanakutukana. Nani anasema mawaziri? Ni rais. Kwa kufanyia tathmini nani? Usalama wa taifa. Rais anavyokuwa na timu yake wamependekeza jina, anawapa usalama wa taifa yale majina, anaambia jamani, nafikiria kumteua mtu fulani kuwa hapa. Usalama wa taifa wanafanya kitu kinaitwa due diligence, kumfanyia utafiti huyo mtu, kuangalia uwezo wake, uelewa wake na historia yake. Ana usalama wa taifa wamepeleka majina kwa rais. Rais akamteua waziri mkuu, akateua na mawaziri wote. Makonda anakuja anasema hawa uliowateua wanakutukana. Maana yake ni kwamba maisha ya rais wetu yako hatarini, kwa sababu wanaofanya nao kazi wanamtukana, na kama wanamtukana wanaweza kumpaka sumu. Ndio maana yake usalama wa taifa uko wapi? Na mimi natoa rai hapo Tanga, waziri mkuu ajiuzuru ili rais aweze kuunda baraza jipya la mawaziri, na mkurugenzi wa usalama wa taifa ajiuzuru, IGP na DCI wajiuzuru, kwa sababu walitakiwa wajue rais anatukana na mawaziri kabla Makonda hajajua, kwa sababu Makonda hana vyombo vya uchunguzi, wao wana vyombo vya uchunguzi. Waziri mkuu ajiuzuru mara moja, mkurugenzi wa usalama wa taifa ajiuzuru mara moja, DCI na IGP wajiuzuru mara moja, kwa sababu rais anatukanwa na wateule wake na wafanyakazi wake, halafu hawajui. Makonda anajua. Na Rais Samia hamfuta kazi Makonda kwa sababu amemdhalilisha hadharani. Alitakuwa mwambie matusi sio kwenye kadamnasi ya watu, alitakuwa mwambie kwenye kikao cha ofisi, kumwambia mama yako mama yale na kutukana mbele ya wageni ni kumtukana mama yako. Hawa ndio viongozi wako. Mimi kule nimesema mambo mawili, awe mpole kama yuko ukweli, ama alete wenge tumkate wenge. Na sitanii, nimeapa hivi, utu wangu hautachezewa na mtu yeyote yule, yeyote yule.